Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hii ni wilaya mpya na nimewaambia ikiwa chini ya Magu ilikuwa ngumu kutoa huduma chini ya halmashauri ya Magu, na ndio kwa sababu tukaikata kutoka Magu na kuifanya wilaya, tukaipeleka Simiyu ili huduma hizi zije kwa ukaribu. Na sisi tumeanza kwenye maji, na kwa kweli kwenye eneo la maji rais wetu ameanzisha kampeni inayoitwa kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii maana yake ni nini? Kumuondolea usumbufu mama kutembea na ndoo kijijini huko na huko bila kujua mahali pa kupata maji. Lakini sasa kupitia mkakati wetu tunaweza kuchimba angalau kisima kwenye kijiji ili wananchi wajue maji tunaweza kuyapata wapi, angalau waseme tuna kisima pale. Na malengo yetu tunapochimba visima tukipata maji mengi kuanzia lita kama 4700 hivi, basi tunaweka mtandao wa bomba na kujenga vilula huko mliko ili angalau uende umbali mfupi. Haya ndio malengo na tumeanza nchi nzima. Leo hii tumeshajenga miradi mikubwa, miradi ya kati na miradi midogodogo ya visima vifupi na vya kati na virefu ili kupeleka maji kwenye vijiji. Kati ya miradi tuliyoitekeleza 1423 ni miradi ya visima, miradi mikubwa ya maji, na mingine tunaanza, tumepandisha teknolojia, tunachukua maji kutoka ziwa Victoria. Na nyinyi hapa Busega tunao mradi tunatoa maji hapa kupeleka Bariadi, na mradi huu masharti yake kila linapolala bomba, vijiji vyote vilivyo kushoto kwa bomba kwa umbali wa kilomita 12 lazima vipate maji kupitia bomba hilo, na vijiji vyote kushoto mwa bomba kwa urefu umbali wa kilomita 12 vilivyoko hapa katikati lazima vipate maji. Kwa hiyo bomba lilotoka hapa kwenda Bariadi litahudumia vijiji vyote vya kulia na kushoto kwa bomba hilo kwa umbali wa kilomita 12, alafu vyote katikati lazima vipate maji. Lakini hapa Mkula sisi tuna mradi hapa. Hapa Mkula kuna mradi ule ambao tulileta bilioni 3 na milioni 700 kwa ajili ya kusambaza maji kwenye vijiji vya wilaya hii ya Busega. Hapa Mkula tuna mradi wa Kalemela Mkula ambao pia nao umetekelezwa. Lakini maji haya hayatoshi, tunahitaji kuongeza maji, na tuna mradi mwingine pale Mkula Sekondari tunajenga kisima cha maji pale, na sasa hivi tumeshafikia asilimia 60, tunaendelea. Lakini pia hapa kwenu tuna ule tumewapangia fedha bilioni 2 ambazo zitakuja hapa katika kipindi kijacho kuongeza visima tena. Mradi huu Mkula imo, Kijirishi imo na Lutubiga. Vijiji vyote hivi lazima vipate maji kupitia hizi bilioni 2. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuendelea kuleta maji hapa Mkula. Hiyo nazungumza hapa Mkula tu. Lamadi Sekondari mpaka Suti Moja, Nyamanyiri mpaka Busami, Masanza Secondary School mpaka Sayaka Road, Nyamikoma mpaka Busega Road, Masanja mpaka Shiko Petrol Station, Malili kupitia Mamingongwa mpaka Mwangengenge, Mangwenge, alafu Nyamhanya mpaka Kasoli, Ngoho mpaka Ndomo kwenda Petrol Station. Hizo barabara zote hizo TARURA wanasimamia kwa kuhakikisha kwamba zinapitika wakati wote, na bado tutawaletea fedha ya kuhakikisha kwamba tunaunganisha vijiji na vijiji, kata na kata, ili ziweze kupitika wakati wote. Tunataka ukiingia hapa usirudie hapa, pitia huko kuunganisha barabara. Wilaya ya Busega ni wilaya mpya na tunaendelea kuifanyia kazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.